Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo Rais William Ruto ameweza kujipata mahali pabaya zaidi, ambapo sasa mahakama imeweza kuongeza ama kusongesha mbele muda wa kuweza kutoa uamuzi kuhusiana na kesi ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani kuhusiana na swala zima la kuweza kukata Wakenya ushuru wa asilimia 1.5 ili kuweza kugharimia nyumba za bei nafuu. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba mahakama sasa imeweza kuongeza muda huo hadi tarehe 26 mwezi Januari, ambapo sasa mahakama inatarajiwa kuweza kutoa uamuzi. Ikumbuke kwamba mahakama ya juu iliweza kutoa uamuzi kwamba sasa swala hilo kuhusiana na kuwakata Wakenya ushuru ilikuwa ni kinyume na katiba, na ambapo sasa pia kesi hiyo iliweza kuwasilishwa tena mahakamani ikiweza kujadiliwa upya, na ambapo sasa mahakama inasema kwamba itaweza kutoa uamuzi huo tarehe 26 mwezi huu wa Januari. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa vita baina ya Rais William Ruto na mahakama vimeanza kushika moto, ambapo sasa mahakama hiyo imeongeza mbele muda wa kuweza kutoa maamuzi kuhusiana na swala zima la kuweza kuwakata Wakenya ushuru wa asilimia 1.5 ya kuweza kulipia nyumba za bei ya chini ama bei nafuu. Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tu uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.